Hivyo vitu vyako ambapo unavyo watoto wako wakivirithi 100% watakuwa uzao salama, watakuwa uzao wa kikuhani, wataitwa taifa la Mungu, wataitwa wateule wa Mungu. Mama, naomba ubadilike. Mama, ni majira wewe kufunga na kuombea familia yako. Mama, ni majira ya kukesha na kumlilia Mungu. Ndio maana Yeremia anasema, nipate wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Wamama tunayo mengi ya kuombolezea. Wamama tunayo mengi ya kuombolezea. Watoto wetu tunatakiwa tuwaombolezee. Waume zetu wengine huwezi kujua. Ni mpaka umeomba. Ni mpaka umeomba. Haleluya. Marehosha mahanda. Yesu, tunaomba utusaidie. Tusaidie Baba. Haleluya. Umerithi nini kutoka kwenye viuno vya baba yako? Kuna tabia kwa babangu sizitaki kwa gharama yoyote. Na kila siku ninazikataa. Ninajitenga na dhambi za baba yangu. Nitaitwa kwa jina lake, lakini kwa tabia zake sitaitwa. Sababu nimeijua kweli. Na watoto wangu nimewang'oa, nimewadisconnect. Nimesema wajukuu wake hawatarithi tabia mbovu kutoka kwa baba yangu. Chochote kilicho kibaya hakuna mtoto wangu atakayekichukua kutoka kwa baba yangu. Ninawadisconnect watoto wangu kutoka kwenye viuno vya babu mzaa baba yao. Kama kuna uovu babu mzaa baba yao alifanya, kwa watoto wangu havitaingia, kwa watoto wangu havitakuwa. Ninawachomoa kwa majina yao, ninawaita kwenye majina yao, ninawatoa. Ibrahimu alilala na mjakazi. Alafu Isaka alijua hakuomba. Isaka akavuka. Lakini Yakobo alitembea na wajakazi wake. Visipokuja kwa watoto wako, vitakuja kwa wajukuu. Omba. Mimi nashangaa mwanamke unalala wiki nzima unakula tu. Huna hata siku moja ya kukeshea uzao wako. Huna muda wa kufunga. Huna muda wa kukesha. Mzigo ni mkubwa. Mzigo ni mkubwa wa mwanamke. Punguza kula. Ongeza muda wa maombi. Usije ukafa kwa pressure kwa sababu ya watoto wako. Ukisimama tu mahali paboma palipobomoka, Mungu atakusaidia. Mungu atakupa neema. Mungu atakupa kuwa mtengenezaji wa vizazi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Baba mmoja, kijana mmoja alimuua. Alikutana na mama mmoja akamuua. Alivyomuua, yule mama alikuwa kama na miaka 30. Wakati anataka kukata roho, akamwambia yule kijana, umeniua. Kwenye uzao wako hakuna atakayefikisha miaka 30. Yule kijana akasahau, sema atajua mwenyewe. Akaendelea, akakua, akaoa. Alivooa akazaa watoto. Mtoto wa kwanza alipofikisha miaka 29 akafariki. Mtoto wa pili alipofikisha miaka 29 akafariki. Mtoto wa tatu alipofikisha miaka 29 akafariki. Mtoto wa nne akasema hapa kuna shida. Akaingia kwenye maombi. Akamwambia, kwa nini sisi hatuvuki umri huu? Kwa nini hatupati mvi? Orabo sanda bakaya. Akasema, kwa nini hakuna mzee kwenye familia ya kwetu? Ni nini kimeingia? Ni nini changamoto yetu? Mbona baba yetu bado yupo, lakini kila siku anatuzika sisi? Akamwambia Mungu, nifunulie macho. Akamwambia baba, niambie. Mungu akamwambia, baba yako aliua mwanamke akiwa na miaka 30 na laana hiyo inamtafuna. Akamfuata baba yake akamwambia, baba niambie, kuna kitu ulifanya na umetuficha kwenye nyumba.
Kuna kitu ulifanya na ndicho kinatukata kila siku. Baba yake akasema ni kweli niliua mwanamke nikiwa bado kijana. Oh, shandaba kaina rabosaya ayarabokoya. Yule kijana akaenda madhabahuni akajipatanisha kwa damu ya Yesu, akajichomoa kwenye viuno vya baba yake, akajipatanisha na Mungu, na yule kijana akakuwa na kuona uzee wake. Haya laboshika. Sikia nakwambia, kuna laana mnapitia kwenye familia, ila kuna mtu alifanya kitu. Kuna mtu alifanya kitu. Huenda ni babu wa babu. Kuna watu mko mahali hapa, mmezaa watoto wa kiume lakini hawaeleweki. Mmewapeleka shule lakini hamna mafanikio. Kuna kitu kilifanyika kwenye familia. Kuna kitu kilifanyika kwenye familia. Lazima uombe. Kusoma kwenye kile kitabu cha Nyakati. Kusoma kwenye kile kitabu cha Nyakati. Haleluya. Samueli wa pili sura ile 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yesu tusaidie. Anasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya nyumba yake yenye damu, kwa kuwa waliwaua hao wa Gibeoni. Ukiona kuna jambo kwenye familia linaendelea. Kuna watu hapa kwenye familia zenu kila mwaka Disemba mnazika mtu. Disemba kuna mtu kufa mtu. Kuna watu hapa familia zenu ni madeni kwenda mbele. Kuanzia kila mtu kwenye familia ana madeni. Kuna kitu ulirithi. Kuna kitu ulirithi. Haleluya. Sisi tunaelewana wa mama? Yaani ukiona ufahamu huo, nadhani ukisoma kwenye kitabu cha Samueli, kuna mtu mmoja aliyekuwa anafanya kazi kwa mtumishi, alikuwa mmoja uzao wa Sauli. Akawa anamfuata Daudi, anamtukana. Anamtukana Daudi. Mfalme Daudi akamwambia, kwenye uzao wako hakutakuwepo mzee wala mwenye mvi. Maana yake nini? Hakuna atakayekuwa anafikisha umri wa kuzeeka. Kila mtu akifikia umri wa miaka 40 anakufa. Kwa sababu gani? Alimtukana mfalme, akamdhihaki. Kuna wengine mnaingia mko kwenye laana ambazo baba zenu walitukana watumishi wa Mungu. Wengine waliua watu wakawafikia. Mnatembea kwenye hiyo vita ya uzao wa mwanamke. Kuna mwingine uko hapa, mume wako ana tabia za ajabu zisizoeleweka. Amerithi kwenye viuno vya babu wa babu yake. Ukirudi nyuma vizazi vitatu, utagundua kumbe babu yake na babu yake alikuwa ni mtu akioa mwanamke alidhiki na mwanamke mmoja. Dada mmoja akanifuata akaniambia, Pastor, naomba unisaidie. Mume wangu anatembea na wasichana wa kazi. Kila msichana anayemleta lazima alale naye. Kila msichana lazima atembee naye. Anasema siku hiyo tukaa tumesafiri tumeenda kwa mama kwa ajili ya kusuluhisha ugomvi huo huo wa yeye kutembea na dada wa kazi. Tumefika kule akatembea na dada wa kazi wa mama. Mungu akaniambia, Babu yake alikuwa anatembea na wadada wa kazi. Nikamwambia babu yake huyu kijana alikuwa na, akasema ni kweli. Hakuna changamoto isiyokuwa na mzizi. Hakuna changamoto inayotokea hewani ina patilizo, ina uhalali. Ndio maana unapoingia kwenye familia za watu kuwa makini, sio kila familia kuingia. Naambiaga watu kuna familia ukiingia, yani maisha yako yatakuwa ni maombi ya vita ya vita mpaka Yesu anarudi. Yaani ukitoka vita hii unapiga hii, usiku tu nabomoa, navunja, naharibu, nabomoa, nabomoa. Mpaka unapata vigimbi humu. Huna raha. Kutoka mfungo wa siku 40 unaenda wa siku 90, kutoka wa siku 90 unaingia wa siku 200. Ndio maana binti, kabla hujaolewa muulize Mungu, huko ninakoingia ni salama? Sio vibaya kuomba, lakini kuna mizigo unaenda kuhangaika nayo ambayo mama mkwe wako ndio alitakiwa awe amehangaika nayo. Hiyo njia itakuwa imeshasafishwa na mwanamke anayejitambua. Juzi jana nikamwambia mimi nawaambia watoto wangu wale wadogo nawaombea. Nimeshaanza kuombea wake watakao waoa, nimeshaanza kuwaombea wanaume watakao waoa. Ombi nilokuwa nafanya mimi nikiwa binti, nilikuwa namwombea sana mwanaume atakayeolewa naye. Nilikuwa namwambia Mungu, naomba mtunze huko aliko. Mimi simjui, sijui ni nani, lakini naomba umpe kujitunza katika hali ya utakatifu. Mtenge na uovu, mtenge na uzinzi, mtenge na mabaya, ili kwamba akija kwangu sitaki tena mambo ya stress kuhamishia mambo mabaya kwenye uzao wa kwangu. Mimi sijui kama mnaelewa ombi hilo. Anza kuombea hivyo watoto wako. Mwambie Mungu amuhifadhi mke wa kijana wako kokote alipo. Tamkie neema, tamkie kibali, tamkie asihangaike na dunia. Tangulie Mungu amlinde, kwa sababu mabaya atakayoingiza kwenye familia yenu yatawaathiri. Haleluya. Kuna mtu mmoja ananielewa, watu wa Mungu. Ni nini kifanyike? Muda wetu ni mdogo. Vita ya mwisho ziko nyingi, lakini vita ya mwisho nimeongea, kuna hiyo anagombana kuzuia hatima, lakini kuna vita ya siku ya kuzaliwa. Vita ya siku ya kuzaliwa. Ukifungua kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 4. Yesu tusaidie. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, ngoja tuanze mstari wa 3. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Umeelewa hiyo? Kati ya vitu unatakiwa uombee sana ni siku ya kuzaa kwako. Halo. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya kwanza, neno la Mungu linasema basi wale Waebrania wakawa na uzao mwingi, wakawa wanazaliana. Alafu akatokea Farao Akamwambia wazalishaji, kila mtoto anayezaliwa akiwa wa kiume muue. Akiwa wa kiume, akiwa wa kiume, si mnaujua huo mstari? Ila akiwa mwanamke mwache. Na ndio ajenda ambayo inaendelea sasa hivi. Watoto wa kiume wote wanauawa. Wengine wanauawa walishazaliwa. Si mnajua wanavyouawa sasa hivi? Watoto wa kiume wako wachache sasa hivi. Sio kila mwenye suruali ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Wale wazalishaji wakawa na Farao anaambia waue. Hivi mmewahi kuwaza wanawake ambao walikuwa hawana Mungu, akienda hospitali, na sijui kama teknolojia ilikuwa kubwa wakati ule kwamba kujua kabisa mimi nina mtoto wa kiume. Mara nyingi ulikuwa unakuta kila mwanamke akizaa anarudi na mtoto amekufa. Imekuwa tu bahati mbaya. Mwanamke uliyeko hapa, sio kila bahati mbaya ni mpango wa Mungu. Kibahati mbaya nyingine ni za Farao. Amina. Anasema kila atakayetoka ni mwanaume, fanyaje? Muue. Lakini Mungu ashukuriwe ya kwamba alikuwepo wale wazalishaji Shifra na Pua, wakamwambia mfalme, hawa wanawake wa Kiebrania ni mashujaa, sio kama wa Misri wenyewe huwa wanajifungua kabla mkunga hajafika. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mama yake Musa. Natamani hapa tuwatengeneze akina mama Musa. Biblia inasema mama yake Musa alipojifungua mtoto Musa akasema huyu ni mtoto mzuri, siwezi kumtupa, siwezi kukubali auawe. Akamficha miezi mitatu. Neno la Mungu linasema alipoona hawezi kumficha tena, akamtengenezea kisafina. Kisafina ni maombi, kisafina ni ulinzi wa Mungu. Akampeleka yule mtoto mpaka kwenye ule mto ambao alikuwa anakuja kuoga binti Farao. Akamwambia Miriam, kaa pale mwanangu. Akija binti Farao kuoga, akiulizia mzazi wa huyu mtoto, mtu hawakumlea, njoo niite. Musa alitakiwa awe kwenye idadi ya wanaume waliokufa, lakini mama yake akawa na akili njema, mama yake akawa na ufahamu, mama yake akawa na hekima. Wewe mbona umeacha watoto wako wamekufa? Dunia imewaua, imewaua kwa ulevi, imewaua kwa bangi, imewaua kwa zinaa, imewaua kwa utangudoa. Mtengenezee mwanao kisafina, mtengenezee mwanao ulinzi. Omba kwa ajili ya mwanao, ng'ang'ana kwa ajili ya Musa wa kwako. Oh, shayabakaya. Mama Musa alikuwa na akili. Wanafikiri Musa angekufa, nani angewapeleka wana wa Israeli kule Kanaani? Kuna watu tumewaua, lakini walikuwa ni kusudi la Mungu. Kuna watu tumeruhusu wakafa kwa sababu ya uzembe wetu wanawake. Ndio maana Yeremia anasema, nipate wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Omboleza kwa ajili ya watoto wako. Acha kulala mpaka asubuhi mwanamke, acha kula mwezi mzima mwanamke. Bado unao uzao wa kina Musa wa kulibeba taifa, wako akina Musa wa kuibeba kanisa. Nipate wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Unalala tu, unalala tu. Haleluya. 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 Tunaenda kuomba. Ninaomba msiondoke wapendwa, naomba msiondoke. We need to pray. Utukufu wa mwisho unatakiwa uwe mkuu. You need to get the omega anointing. Haleluya. Unawezaje kushinda hii vita? Ya kwanza, tafute Mungu. Yeremia 33:3 anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Unahitaji kujua mambo makubwa na magumu usiyoyajua kwa habari ya mume wako. Kuna vitu watoto wako walirithi, hujui vimetoka wapi. Mwambie Mungu akuonyeshe, kama ambavyo Daudi alimwendea Mungu akasema, hii njaa mbona ni nyingi, mbona kila siku tunakufa na njaa, na sisi ni taifa teule, umetuahidia kuwa na baraka za vyakula. Mungu akamwambia Daudi, ni kwa sababu ya nyumba ya Sauli waliwaua wale wa Gibeoni ambao walikuwa wamewekewa agano ya kwamba hawatauawa.
Mwite Mungu. Kuna vitu huvielewi, muulize Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke sio kubweteka. Maisha ya kubweteka yatakukosti. Mwambie yatakukosti. Simama mahali palipobomoka. Jitoe muhanga. Simama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari Biblia inasema kwenye ile Ezekiel 22:30 mpaka 31. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Wiki kama mbili nimeenda nyumbani. Toka nimezaliwa mimi sijawahi kuona kikao cha familia cha upande wa baba yangu. Kuna vitu vinaendelea kwa watoto wa kiume, sio vitu vizuri, vinatukanisha jina la Bwana, linadhalaulisha ukoo. Lakini juzi nikaenda nikasema mimi ni mtoto wa kike, nikaita kikao cha ukoo, nikaita ukoo familia, nikaita wadogo zangu wa kiume, nikawafundisha, nikawakanya, nikasema kwenye ukoo wetu kuanzia leo tabia hii hatuitaki, tabia hii hatuitaki, tabia hii hatuitaki. Tunaenda kusimama upya. Na wewe leo Mungu anakuhitaji ukasimame mahali pa boma palipobomoka. Haleluya. Bwana asifiwe. Simama. Useme mimi sio mtoto wa kiume. Useme mimi sio mkubwa. Mungu akiweka agizo ndani yako lifanyie kazi. Kuna vitu unaona kwenye familia vinaendelea vinaharibika. Omba Mungu akupe kibali. Tengeneza njia. Tengeneza njia iliyonyooka. Tafuta maarifa sahihi. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wewe mwenyewe ukiwa hujielewi, hutaweza kusaidia wale wasiojielewa. Rudi kwa mtu unayejielewa. Watu wakikuona kweli ukiwakalisha, wajue huyu mtu anayetukalisha mwenyewe ana akili. Sio mwenyewe zimechomoka, unaenda kukusanya ambao zimechomoka. Kwa mfano kwenye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba. Tamani niendelee, lakini muda umeisha, lakini mwili wangu pia umechoka. Toka saa 12 niko hapa ndani. Nimehubiri baada ya kwanza na ya pili na hapa. Nimekwisha nguvu za mwili. Haleluya. Naomba tusimame. Tuende kuomba. Tuende kule kukataliwa kuanzia tumboni. Kuna watu mimba yako ilipoingia baba yako alikukataa na dunia imekukataa. Hujui kwa nini unakataliwa, lakini huenda wakati wazazi wako wanakuzaa hawakuwa wanakuhitaji. Haleluya. Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi. Nyosha mikono yako namna hii. Bila wewe, bila wewe, mimi siwezi, mimi siwezi bila wewe. Oh, Maombi ya toba. Naomba tuende kwenye maombi ya toba saa hii. Wewe ambaye unahisi kuna namna unatakiwa kutengeneza na Mungu kwa ajili ya ukoo na familia yako, naomba utapiga magoti hapo, alafu shika hizo nguzo za madhabahu, mwambie Mungu, mimi siwezi kwa namna ya kibinadamu, mimi siwezi, lakini yote ninayaleta kwenye madhabahu yako e Bwana. Shika hiyo tu nguzo, mwambie Bwana, ninayaacha haya. Naomba tuchangamke wapendwa, wale ambao tunatamani kufanya upatanisho kwa ajili ya watoto wetu, tunataka kufanya upatanisho kwa ajili ya ndoa zetu. Reto samaanda rabo kondia rabo saya inda rababasaka yanda rabosika. Lia tu machozi yako hapo, lia tu machozi yako hapo. Mungu anayajua na kuyaona machozi yako kwako. Mwambie Bwana, kuna namna familia yangu sielewi, kuna namna ukoo wangu siuelewi, kuna namna mimi mwenyewe sijielewi. Mlilie Bwana, mlilie Bwana. Yaka yanda bosaya mansantara bosaya. Kwa ajili ya mume wako katengeneza upatanisho madhabahuni, kwa ajili ya baba yako. Natamani mtu mmoja ambaye anatamani kutengeneza na Mungu. Wewe lia mbele za Bwana, lia, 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 lia. Lia na Mungu wako, lia na Mungu wako, lia na Mungu wako. Oh, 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 oh. Naomba uendelee.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ee Bwana, umesema tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza. Tunasogea kwako mfalme wa huruma, ijapokuwa